Kwa takwimu za haraka haraka, huyu Jennifer Kanumba ndiye msichana mtulivu kuliko wote katika tasnia ya filamu pamoja na tamthilia, na hii imedhihirika baada ya kutokumbwa na skendo chafu hata pale ambapo zimekuwa zikilazimishwa. Siku ya leo kulikuwa na maadhimisho ya siku ya Kanumba hasa kifamilia, na walipata bahati ya kwenda kutembelea kaburi la marehemu Stephen Charles Kanumba kama ambavyo unaweza kuona pichani hapo. Jennifer akiwa na Patrick ambaye ni Jemo pamoja na mama Kanumba. Kitu ambacho kimefanya mpaka leo tuweze kufanya uchambuzi ama udadavuzi wa huyu mwanadada ni the way alivyo mpole, the way ambavyo ana play part yake katika tamthilia ambayo amepata nafasi ya kucheza ya Huba, na humo amecheza kama house girl wa Tima. Ukiachilia mbali usomi na uzuri na urembo wake wote, lakini ameweza kuitendea haki sana hiyo character ya house girl. Of course huyu mwanadada ni msomi kama ulikuwa hujui, lakini pia hata huyu Jemo naye ni msomi. Sasa hivi wako chuo na kila mmoja anachukua masomo ambayo anaona yanamfaa yeye, japokuwa za chini ya carpet zilikuwa zinasema kwamba Jemo anasomea masuala ya ICT, yani kompyuta kiundani, kompyuta kindakindaki. So Jennifer bwana ameanza sanaa yake kitambo kidogo. Nafikiri wengi tutakuwa tunakumbuka kipindi ambacho Jennifer pamoja na Patrick ama Jemo walikuwa wanaanza sanaa, ambapo marehemu Stephen Charles Kanumba ndiye alikuwa mlezi na mtu aliyewatoa katika sanaa. Huyu mwanadada Jennifer tangu aweze kupata umaarufu amekuwa ni mtoto mwenye nidhamu, na hii ni kutokana na wazazi wake kumlea katika maadili, na wazazi wake wote wawili anaishi nao, na pengine hii ndio maana ndio imesababisha ama imechangia pia Jennifer kuweza kuishi katika maisha yenye maadili mpaka leo hii, kwa sababu hata katika interview ambazo ameshawahi kufanya alikuwa akifanya interview na mamake akiwa pembeni, na maswali amekuwa akiyajibu kwa ufasaha kabisa. Mama sometimes amekuwa akimsaidia, yani anaonekana ni mtoto mwenye nidhamu sana. Achilia mbali maisha ya usichana na nini, lakini huyu mwanadada hajawahi kuweka wazi kama ana boyfriend. Hata kama anaye basi itakuwa ni huko kisirisiri, japokuwa siku za hivi karibuni kulitokea skendo kwamba anatoka na mwanakaka Dullvani. Lakini wengi walishindwa kuelewa kama ni kweli ama ni kiki, ila kwa sisi ambao tunafuatilia na tunaelewa, tunawajua pia hao wasanii, tulielewa fika kwamba si kweli, ila walikuwa katika kuhakikisha majina yao hayapoi. Tunamfahamu Dullvani, tunamfahamu pia Jemo. Kama ulikuwa hujui katika maisha halisi, yani ukitoa katika masuala ya sanaa, hawa wawili ni marafiki wakubwa sana, yani kiasi kwamba Jemo anatoka kwao na kwenda kushinda kwa kina Dullvani, ukiachilia mbali utofauti wa sanaa yao. Na nilipata bahati ya kufanya interview na wote wawili, and of course wakanieleza kwa nini wamekuwa marafiki, ili hali mmoja comedian na mwingine ana act serious. Lakini kikubwa ambacho kilionekana katika hawa wawili ni combination ambayo wako nayo. Kwa hivyo kwa kuwa Dullvani na Jemo ni marafiki na Jemo na huyu Jennifer ni marafiki, basi ikawa ni rahisi sana kwa Dullvani kuweza kupata urafiki na huyu Jennifer ambaye jina lake halisi kabisa anaitwa Hanifa, na ameshamaliza kidato cha sita na anaendelea na masomo yake ya chuo huku akiwa anaendelea kuigiza tamthilia ya Huba. Wazazi wake wanatamani aweze kufika mbali sana katika swala zima la masomo kuliko swala zima la sanaa, na ndio maana amekuwa haipi kipaumbele sana sanaa kama ambavyo anayapa kipaumbele masomo. Lakini kwa masuala ya mahusiano ndo hivyo. Hata siku alipoulizwa na waandishi wa habari kwamba inakuwaje, mahusiano yake yakoje, hakuweka wazi na akasema kwamba yeye hana mahusiano, kwanza bado mdogo, na mtu yeyote atakayemtongoza basi atakwenda kumwambia mama yake. Hayo ndio majibu ambayo aliyotoa Jennifer ambaye pia ni Hanifa na ni mshiriki wa tamthilia ya Huba. Sasa according to hayo majibu, nafikiri hata wewe mwenyewe mtazamaji utakuwa umeelewa ama umeona kwa namna moja ama nyingine jinsi gani huyu mtoto alivyokuwa bado kwanza yuko na akili za kitoto tofauti na ndugu zetu wengine, kwa sababu hili ni rika la kina Paula, lakini unaweza kuona iliweza kutokea kwa mwanadada Paula, japokuwa hatuombei wala hatumuombei vibaya, kwa sababu umri wake mwenyewe Paula unaweza kuwa unaruhusu kuweza kupitia maisha ambayo amepitia na skendo ambazo zimetokea, lakini kibaya kilikuwa ni kutambaa ama kusambaa kwa ile habari ama zile video ndio kikamharibia. Huenda hata hawa kina Hanifa wanaweza kuwa na maboyfriend, lakini Huwa wanafanya very secret, na ndio maana huku katika social media sisi tunawahesabu kama moja kati ya watoto watulivu sana. Na Jemo ni mtoto mmoja mwenye aibu sana na amejitahidi sana kucheza katika tamthilia ya Pazia kama ambavyo character ambavyo ilimtaka. Lakini Jemo pamoja na Hanifa ni wapole kiuhalisia, kiukweli ni wapole mno mno mno. Na hii nafikiri inasababisha ama inawapa wao fursa ya kwenda mbali zaidi kujenga majina yao kwa uzuri. As you know ni kwamba unapolitengeneza jina lako na ukalichafua wewe mwenyewe mapema, basi hata huko mbele itakupa tabu sana kuweza kulisafisha ama lisitakate kabisa. Kwa hivyo congratulations to them ambapo wameweza kuya maintain majina yao na yakakaa katika usafi ule ule tangu hapo awali ambapo walikuwa na marehemu Stephen Charles Kanumba akiwa kama msimamizi na mlezi wao katika sanaa, mpaka leo hii wanafanya sanaa wenyewe, na inaonekana ni kwa kiasi kikubwa sana wana appreciate late Kanumba kutokana na kila mwaka kuweza kufika katika kaburi lake, kuweza kumfanyia dua pamoja na kufanya usafi maeneo yale. Na hii huenda ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kinaongeza sana baraka kwao, na hata Mama Kanumba pia anaonekana kuwapenda. Lakini kitu kingine bwana, Mama Kanumba watu wamekuwa wakimlaumu sana bila kufahamu ama kuelewa ni nini anachokipitia, na sasa hivi hao watoto ndio wamekuwa faraja yake, kwa sababu hata akitaka kwenda makaburini hawezi tena kumpigia Lulu wala hawezi kumcheki Wema kwenda naye, kwa sababu wako very busy na maisha yao. Lakini hawa watoto ambao sasa hivi bado hawana majukumu makubwa wamekuwa faraja kwake, wamekuwa wakienda naye kila wakati kama ambavyo unaweza kuona pichani, ndio wamekuwa uhudhuriaji wakubwa na faraja ambazo zimebakia. Kwa upande wa Elizabeth Michael hatuwezi kumlaumu hata kidogo, kwa sababu we know kwamba lile tukio lilikuwa ni bahati mbaya, lakini mama na yeye pia hatuwezi kumlaumu kwa yale ambayo anayoongeaga, kwa sababu na yeye pia amechanganyikiwa. As you know, kumpoteza mtoto si kitu kirahisi wala si kitu kidogo, mpaka uweze kuja kukubaliana na hilo swala inaweza ikachukua muda, na ukizingatia mtoto ndo alikuwa anakutunza, anakulisha, anakuvesha, halafu ghafla tu atoweke bila hata kuumwa, lazima kidogo ubongo wako na wenyewe utapause kidogo kuweza kuchanganua mambo. Kwa hivyo mama amekuwa akimlaumu sana Lulu, lakini Lulu naye anaelewa kwamba mama anapitia wakati gani, kwa hivyo hataki hata kumjibu. Kwa hivyo mimi napenda tu kutoa pongezi kwa mwanadada Hanifa ama house girl wa Tima katika Huba, na pia natoa pongezi nyingine kwa kucheza vizuri sana katika ile tamthilia, ukiachilia mbali kuweza kuishi vizuri na mama wa marehemu Mama Stephen Charles Kanumba, ambapo Jennifer sasa hivi bwana ni mdada mkubwa sana compared na vile ambavyo alikuwa akicheza ile tamthilia ya marehemu Stephen Charles Kanumba. Tunakumbuka wote kwamba alikuwa mdogo, alafu tunaona kama amekuwa kama uyoga vile, lakini ndio hivyo bwana, watoto wanakuwa na siku zinakwenda. Wengi tunadhani kwamba siku zinarudi nyuma, lakini tunasahau kwamba siku zinakwenda mbele, na tunaona kama ni jana, lakini ni siku nyingi sana ambazo zimeshapita. Nikukumbushe mtazamaji, katika tangazo ambalo nimelitoa la kuhitaji waigizaji, mwisho wa kuhitaji waigizaji ni mwisho wa mwezi huu hapa wa huu ni mwezi wa 4, ya mwisho wa mwezi huu April ndio mwisho wa kuhitaji waigizaji ambao watashiriki katika filamu zetu. Mimi ni kuomba usubscribe channel yetu hii ya YouTube, bonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa, na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.